Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ahbabi fillah, tukiendelea na darsa yetu ya sira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tulikwamia katika darsa iliyopita pindi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokutana na Allah subhanahu wa ta'ala au alipozungumza na Allah subhanahu wa ta'ala katika usiku wa Al-Mi'raj, akawa ni mwenye kushukishwa kutoka mbingu ya saba akarudi mpaka Beit al-Maqdis, kwa sababu safari ya Al-Isra wal-Mi'raj ilikuwa ni kutoka Makka Baitullahi al-Haram mpaka Beit al-Maqdis, kisha kutoka Baitul Maqdis mpaka mbingu ya saba, kisha akashukishwa kutoka mbingu ya saba mpaka akarudi katika mbingu ya kwanza, kisha akarudi Baitul Maqdis, na aliyekuwa akimshika mkono ilikuwa ni Jibril alayhi salam. Lakini baina Makka na Baitul Maqdis alikuwa juu ya kipandio ambaye tulimsifu jina lake, alikuwa akijulikana kama Al-Buraq, na akakutana na mitume tofauti tofauti, kisha akarudishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aliporudi katika Baitul Maqdis, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amebebeshwa faradhi ya swala, na tuliweza kuangazia katika umuhimu wa swala, na leo inshallah tutafafanua zaidi ibada zote ambazo tunazozifanya katika ardhi hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliamrishwa na Jibril alayhi salam, au ilifika kupitia Jibril alayhi salam, lakini au alioteshwa. Lakini ibada moja Mwenyezi Mungu hakutaka Jibril ashuke naye. Hii ibada Mwenyezi Mungu alimtaka Mtume sallam aje kutoka ardhi aje juu, apewe hii amri ya swala hizi tano, na tukaangazia yale yaliyojiri baina Nabillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Musa alayhi salam, kuanzia swala 50 mpaka akapunguziwa mwisho ikawa swala tano. Kwa nini swala ni muhimu na kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ilibidi yeye ndo apelekwe wala si Jibril ashukishwe? Ulama wakajaribu kufafanua kuonesha umuhimu wa swala. Jambo la kwanza, hakuna kitu muhimu baada mtu kuwa Mslamu kama swala. Mtu akishakuwa Mslamu, kitu cha kwanza huangalia ni swala. Mathalan, hivi sasa ingie mtu msikitini akasema nataka kuwa Mslamu, nishikieni shahada, atakuwa ni mwenye kuambiwa atamke shahada. Baada shahada sahihi sahihi, tutaambia twende tukatawadhe, usafishe nguo zako, ujisafishe. Kitu cha kwanza swali swala ya maghrib. Sasa hapa pana swali, huyu mtu hajui kuswali salatul maghrib, hajui suratul Fatiha, ataambiwa nini? Ataambiwa sema subhanallah, Allahu akbar. Lakini tutamwambia mtu ambaye ashaswali maghrib, hebu mswalishe. Sisi tutaendelea na darasa yetu, tutaambia mtu amswalishe pale, na yeye tutamwambia sema subhanallah. Kitu cha kwanza ataambiwa kuswali. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomtuma Muadh radhiyallahu anhu Yaman, aende alinganie watu katika Uislamu. Na wakati huo Yaman walikuwa ni ahlul kitab, waliokuwa pale ni walikuwa ni watu wa vitabu, walikuwa ima Mayahudi au Manasara. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Muadh, unapoenda Yemen kuambia watu waingie katika Uislamu, akamwambia list of priorities, mwanzo anza na hii, ukianza na hii kisha hii, ukianza na ukimaliza hii kisha lingine. Alimwambia innaka taqdimu ala qaumi min ahli alkitab, wewe unaendea watu wale watu ambao unaenda kuwalingania ni watu ahli alkitab, si kama hawa watu wa Makka. Makka walikuwa ni mushrikin. Hawa ahli alkitab wa Kristo na Mayahudi, Jews, ni watu ambao wanaamini kwamba kuna mitume. Hawa watu wa Makka ni mushrik, hawajui kama kuna mtume. Hawa ahli alkitab wanaamini kwamba kuna kiyama, kuna hisabu. Hawa ambao ni waliokuwa Waarabu hapa wa Makka hawajui lolote, in fact walikuwa wakipinga. Kwa hivyo dawa utakaowafanyia ujue kwamba itakuwa ni tofauti na vile mimi nilikuwa nikiwafanyia waliokuwa Makka. Kwa hivyo innaka taqdamu ala qaumin min ahli alkitab Falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi an yuwahhidu Allah ta'ala, kitu cha kwanza la ilaha illa Allah. Baada hapo, fa idha arafu dhalik, wakishajua hilo wakalikubali, fa akhbirhum, waeleze anna Allah faradha alaihim khamsa salawatin fi yawmihim wa laylatihim. Wakishakubali kwamba wao ni Waislamu, wafundishe kwamba Mwenyezi Mungu amefaradhishia swala tano usiku na mchana, yani hizi swala tano katika usiku wa mchana. Kwa hivyo umuhimu wa swala unabainika katika hadithi hii ya Muadh ya kwamba kitu cha kwanza ni mtu awe ni mwenye kutamka shahada. Baada hapo, baada tauhid na kalimatai shahada, basi awe ni mwenye kuhifadhi swala. Hii swala Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha ya kwamba swala hii haijui safari, haijui ugonjwa. Ibada zingine maybe kuna excuse, Ramadhani umefunga, labda kuna excuse ukiwa mgonjwa, lakini swala haina excuse. Ibada zingine labda waweza kupata pesa, labda unayo ya zaka hauna, unaambia usitoe. Ulikuwa una mali watoa, korona ikaharibu vitu, mtu ameshindwa kutoa. Mwenyezi Mungu awasahalishie. Mmoja katika mandugu zetu asema, mi kila Ramadhani nilikuwa nikitoa milioni 1, lakini sasa sina kitu ya kutoa. Haizi kutoa kwa sababu hana mali tena. Lakini swala katika kila hali, kila wakati, haijui safari kwamba umesafiri. Ikiwa umesafiri, waambie basi punguza, badala ya 4 adhuhuri swali 2, badala ya 4 alasiri swali 2. Uko katika safari, basi unganisha asri ilete mbele uswali pamoja na dhuhuri mbili mbili. Uko katika safari umeshindwa kuswali dhuhuri, dhuhuri ilete nyuma uswali pamoja na asri mbili mbili. Yani hii ibada haijui safari, haijui ugonjwa, haijui lolote. Huwezi kuswali kama umesimama, that's not an excuse. Lala, kaa. Huwezi kusimama, kaa. Huwezi kukaa, lala, lakini swala utaswali. Ahbabi fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha katika kitabu tuhifadhi hii swala. Hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Fa in khiftum farijalan au rukbana fa idha amintum fadhkuru Allaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Bali hata mkienda mkapambana na maadui, swala ikafika na mnapigana na wao na unapigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, waambiwa la, hivyo hivyo katika ile hali wapiga upanga wasema Allahu Akbar, alhamdulillah, wasoma hivyo hivyo kama hamwezi kuswali salat al-khawf. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alimwendea Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu, na alikuwa na shida ya ugonjwa ya bawasiri. Bawasiri ni aina ya maradhi yanayopata mtu katika sehemu za siri za nyuma. Sasa wengine hali yao huwa mbaya mpaka wakashindwa kukaa. Kukaa hawawezi, kusimama hawawezi, movement kidogo inasumbua. Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwona Imran hivi alipoingia akamwambia, ya Rasulullah, mimi siwezi kuja tena msikitini, kukaa siwezi, nifanyeje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sikiza, sali qaiman, simama kama umesimama na uswali kama umesimama. Huwezi, fa illam yastati' fa qa'idan, kaa uswali. Fa illam tastati' fa ala jamb, huwezi kukaa, lala. Na katika mambo ambayo wanadamu hukosea au sisi Waislamu tunafeli ni pindi mtu anapokuwa mgonjwa, anapotiwa ICU, anapokuwa na maradhi, tunakuwa ni mwenye kusahau kumwamrisha swala. Kitu kimoja Waislamu tufahamu, maadamu akili ya mtu ipo lazima swali. Kama ni mtu wamjua, mzazi wako, ndugu yako, mwambie yule mtu kwa ICU, mimi nataka kuingia ndugu yangu aswali dhuhur na asr hajaswali. Mtu mgonjwa anakubaliwa kucombine swala, lakini haruhusiwi kupunguza kwa sababu haiko katika safari. Umetoka surgery kuanzia asubuhi, imefika asri, swali raka 4 dhuhur, swali raka 4 asr wakati wa al-asr. Akapewa dawa, akiamka saa 5 usiku, swali raka 3 maghrib, swali raka 4 isha. Lakini hakuna udhur, maadamu akili ipo lazima mtu aswali.
Ibada hii jamani ni ibada nzito, na ni katika musiba ya kwamba mtu alikuwa na swali miaka yake yote, then 2-3 days kabla kufa kwake anakuwa mgonjwa, watu wanasahau kumhimiza swala, yule mtu anakutana na Allah ili hali ameacha kuswali, na miaka yote alikuwa akiswali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-ibratu bil khawatim, muhimu ni vile mwisho wako utakavyokuwa. Na wangapi katika wazee wetu, ndugu zetu, jamaa zetu wanakufa katika masipitali na wanakufa ili hali hawaswali. Wengine wasema sijaswali siku nzima, nguo yangu ina najasa. Hata kama ina najasa, wamekataa wale nurses kukubadilisha, swali hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu sheitani anajua huyu yuko katika mwisho, nikimkosa hapa sitampata tena. Ahbabi fillah, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye katika siku zake za mwisho kuonesha umuhimu wa swala, alikuwa akiswali katika hali akibebwa. Ali radhiallahu anhu aje upande mmoja na sahabi mwingine aje upande mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam aika mkono hivi na mkono hivi upande mwingine, na yukuwa ni mwenye kuvutwa na kukokotwa mpaka Mtume kuletwa msikitini, ashindwa anaswali kwa kukaa, ashindwa kuswalisha, mwambie Abubakar, wewe ingia, mimi nitaswali nyuma yako ili hali nimekaa. Maashara almuslimin, swala hii, ibada hii ya swala haina sababu ya wewe kuacha. Jueni hili, maadamu akili ipo lazima uswali. Saa zingine nguo iko katika hali ya najasa, lakini wakati wa swala unatoka utaswali hivyo hivyo na nguo yako ya najasa. Usiseme nilikuwa ndani ya basi, ukifika kule unapokuwa kwenda uanza na ni wakati wa isha ati ndo unaswali dhuhur na asr na maghrib na isha. La, lazima tuwe ni wenye kuchunga swala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuko katika hali ya sakaratul maut, amehifadhi swala mpaka mwisho. Baada salati alfajr ameswali, akija Jibril amekuja na malakal maut, amwambia nimekuja na malakal maut, ameamrishwa jambo na Mwenyezi Mungu. Jambo gani? Akamwambia Muhammad, Mwenyezi Mungu yataka umwendee na amekupa khiari. Kila mtume alikuwa anapewa choice. Ukitaka kubakia duniani unapewa choice, ukitaka kwenda unaenda. Nabillahi Musa kama ilivyokuja katika hadith sahih, Malakal Maut alikuja akamwambia, nimetumwa na Mwenyezi Mungu, twende. Mimi wewe, akampiga ngumi ya jicho. Malakal Maut akamrudia Mwenyezi Mungu akasema, ya Rab, umenituma kwa mja ambaye hataki kufa. Kisa ni ndefu, lakini alhasil Malakal Maut alipokuja kwa Mtume SAW sallam akamwambia, rafiki wako yo juu ya kutaka, lakini anakupa khiari kama bado wataka kubakia. Mtume SAW sallam akasema, la, bali rafiqi al-a'la, namtaka rafiki yangu aliyekuwa juu. Akawa ni mwenye kutoka na roho yake ikitolewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, as-salah, umma wangu msiache as-salah, as-salah, as-salah wama malakat aymanukum. The last wasia kutoka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ummata Muhammad, as-salah, as-salah wama malakat aymanukum. Wasia Mtume yuatoka duniani. Maashara almuslimin, imagine babako unampenda au mamako unampenda yuko katika hali ya sakaratul maut, anakwambia mwanangu, na kuomba ufanye kitu kimoja, usiache kufanya. Kitu gani mama? Na kuomba ufanye kadha wa kadha wa kadha. Sasa Mtume sallallahu alayhi yuko katika mauti, aambia umma wake, ya ummatu Muhammad, umma wangu msiache as-sala as-sala. Wasia Mtume tutachukua hatutachukua? Wallahi tutachukua. Tuomba Allah tupatie tawfik tuweze kufanya. Maashara almuslimin, hii ibada ya swala ni ibada ambayo waliamrishwa mitume wote kuanzia Nabillahi Adam mpaka Muhammad. Bali Mwenyezi Mungu asema, wa auhaina ilaihim fi'la alkhairati wa iqama as-salati wa itaa az-zaka. Tuliwatushukishia wahi mitume wawe ni wenye kufanya khairi na wawe ni wenye kusimamisha swala. Ibada ya swala, hakuna mtume ya Mwenyezi Mungu ambaye hakuswali, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mtu akishakuwa Mwislamu, rasul amri alislam wa amuduhu as-salah. Jambo zima ambalo latakana rasilimali yako wewe, ukiingia katika biashara kuna kitu unaanza nao, biashara inaitwa rasul mal. Lakini hii Uislamu rasul amr, amri yako yote inarudia katika Uislamu. Ikiwa wewe si Mwislamu hata ufanyiwe hisabu siku ya Kiyama. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Rasul amri alislam, mwanzo kuwa Mwislamu, mengine itaangaliwa. Wa amuduhu as-salah, na Uislamu huu imesimama juu ya swala. Ndio maana Mwenyezi Mungu akampatia swala mtume wake mbinguni, wala hakushukisha amri ya swala katika ardhi. Maashara almuslimin, katika faida ya swala ni kwamba swala inakulinda kutokana na maafa na mashari na makosa, na ukifanya makosa swala inakuwa ni sababu ya wewe kusafishwa na hizo dhambi. Ama swala kukuhifadhi, Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Ankabut, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala itakukataza ushindwe kufanya maovu na machafu. Swala yako ukiswali kisawasawa, ukiswali kwa khushu' vile alivyotaka Mwenyezi Mungu, vile alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala hiyo itakubadilisha. Mmoja alikuwa akiswali zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa na tabia ya uwizi, na alikuwa akiswali pia usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Swala ile anayoswali itamfanya ashindwe, itamzuia ashindwe kufanya hiyo dhambi, swala yake itamkataza. Sasa wewe jiulize, kama una aibu fulani na makosa fulani, kwa nini swala yako haikukatazi? Mwenyezi Mungu hasemi uongo. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakukataza ukae mbali na uovu na machafu, bali ukishafanya makosa inakuwa sababu ya kusafishwa na madhambi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano ya yule mtu anayeswali swala tano. Hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, araaita law anna nahran bibabi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat, je, mmoja wenu anapokuwa anaishi karibu na river, mto, na anaingia katika ile mto kila saa anaoga mara tano, anaingia akitoka, anaingia akitoka, hal yabqa min daranihi shay, je, huyu mwenye kuoga mara tano kila siku atabakia na uchafu? Qalu la, la yabqa min daranihi shay, haizi kubakia na uchafu. Fadhalika mithlu sala, hiyo ndo mfano wa sala. Fadhalika mithlu salawati alkhamsa yamhu Allahu bihinna alkhataya, hiyo swala inakuwa sababu ya wewe kusafishwa. Kando na kukulinda kutokana na maafa, kuna mambo uliyafanya na watamani Mungu akusamehe, swala inakuwa sababu ya wewe kusafishwa. Ahbabi fillah, as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'ati kaffaratun lima bainahuma ma lam tukhsha al-kaba'ir. Kuna hizi madhambi pia madogo madogo tunayoyafanya, si makubwa. Haya madhambi madogo madogo saa zingine unayoyafanya wewe labda hujui hata kama umefanya, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-salawatu al-khams, swala baina swala na swala, ile dhambi ndogo ndogo umefanya between these two swalas, between maghrib na isha, yale dhambi ndogo ndogo inakuwa ni yenye kusafishwa. Ahbabi fillah, katika sababu ya mtu kupata daraja juu ya pepo na kuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtu kuswali. Rabi'at ibn Ka'b al-Aslami radhiyallahu anhu alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwona Mtume sallallahu alayhi wasallam yataka kutawadha, asema mbio nikakimbia, sikutaka hiyo thawabu mtu achukue, nikaenda kumhudumia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na yeye yuko na malengo, kuna kitu yataka. Kitu gani au jambo gani tutakuja kujua. Akachukua ile udhu akamletea Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Wa hajatihi, akamweza kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi, akamwambia Ka'b, mimi ni mtume wako. Akamwambia Rabi'a ibn Ka'b, mimi ni mtume wenu na mimi ni mja wa Allah. Sal, sema unachotaka ni kuombea Allah akupe. Jamani, si ni fursa hiyo? Wallahi ni fursa. Asema sal, uliza unachotaka. Faqultu Rabi'a ibn Ka'b al-Aslami, asema nikakaa nikafikiria, nikasema as'aluka, na kuomba murafaqataka fil janna. Hivi duniani tuko pamoja, marafiki pamoja, nataka janna pia niwe pamoja na yeye. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia awa ghaira dhalik, kuna kitu nyingine labda isije kawa unaona haya ni hicho ndo unachotaka. Qultu huwa dhak, sitaki nyingine, mimi nataka hiyo tu, huwa dhak. Qala, akamwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, basi mimi naomba kitu kimoja, ukitaka hilo kwangu tuwe pamoja janna, basi mimi nataka wewe usujudu sana, swali sana, kwa sababu kusujudu sana ni kumaanisha umeswali sana, umeswali sunna, umeswali faradhi, umeswali nafila, umeswali usiku. Sasa maashara almuslimin, japokuwa sisi hatujaweza kumpelekea wudhu Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi ambaye hatujapata hii fursa na tunataka kuwa pamoja na yeye janna, tusujudu sana. Ahbabi fillah, kando na hayo, mtu ambaye anayekosa kuswali kuna shida gani atampata? Tushaeleza mazuri, ukiswali utapata hii, utapata hii. Je, mtu ambaye haswali na ni lazima aswali atakumbana na mambo gani? Jambo la kwanza katika sifa za watu wa motoni ni kwamba hawaswali, kama ilivyokuja katika Suratul Mudaththir, Mwenyezi Mungu asema wataulizwa watu wa motoni wakishaingia ndani ya naru, wanachomeka adhabu, mateso. Ma salakakum fi saqar, nini kilichowafanya muingie katika adhabu hii? Qalu lam naku minal musallin, sisi tulipokuwa duniani tulikuwa hatuswali. Sababu ya kwanza watataja, sisi tulikuwa hatuswali. Kando na hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam abainisha ya kwamba mtu aweza kusema yeye ni Muislamu, lakini kuna baadhi ya mambo akiyafanya au kuna baadhi ya mambo akiacha kuyafanya itamtoa katika Uislamu. Uislamu iko na mafunzo na iko na nidhamu. Ukiingia na kuna njia wewe usipoingia. Mathalan ni kama nyumbani tuna internet, sio? Tuna Zuku, unalipa, usipolipa unatoka katika hiyo service, sivyo? Uislamu chukua mfano huo. Uislamu ukiingia kuna juhudi lazima ufanye, usipofanya unatoka katika Uislamu. Miongoni ya mambo yenye kutoa katika Uislamu ukishindwa kufanya ni mtu kuacha kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna baina ar-rajuli wa baina shirki wal kufri tarki as-salah, baina shirk na kufr na mtu kuwa Muislamu, yani hiyo distance ni ache kuswali. Akiacha kuswali atakuwa pamoja na hawa. So yaweza kuwa na jina la Kiislamu Muhammad, Ali, Khalid, lakini hakikatan ametoka katika Uislamu. Si maneno yangu, maneno ya nani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inna baina ar-rajuli wa baina ash-shirki wal kufr tarku as-salah. Baina mtu kuwa Muislamu na kuwa na makafiri au waliomshirikisha Mwenyezi Mungu ni mtu kuacha kuswali. Ahbabi fillah, na yule ambaye yaswali mara haswali, kuna yule aliacha kuswali kabisa na kuna yule ambaye yaswali na mara haswali. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuona mtu aliyekuwa akipata aina ya adhabu akichukuliwa jiwe na kupigwa na lile jiwe, asema amma alladhi yuthlaju ra'suhu bilhajar fa innahu ya'khudhu alqur'ana fayarfudhu wa yanamu 'ani salati almaktuba. Kuna watu wanaswali Lakini ikifika wakati wa usingizi, swala si muhimu. Usingizi wao ndo muhimu kuliko swala. Japokuwa akiamka ataswali na ataswali nje ya wakati, lakini huyu pia ambaye hakuswali akaona usingizi wake ndo muhimu, au sheitani akafanya usingizi wake ndo mtamu, basi huyu pia ana adhabu. Hatusemi yule ambaye haswali, tunasema yule ambaye yaswali lakini wakati wa swala akilala hataki kuamka. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tunusuru. Namalizia kwa hadithi hii juu ya hizi swala tano. Yule mwenye kuhifadhi hizi swala tano kuna khairi gani atampata? Na yule ambaye hahifadhi swala hizi tano kuna hasara gani itamfikia? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi khamsu salawat, swala hizi tano, man hafadha alaiha, mwenye kuzihifadhi hizi swala tano kwa wakati wake, kwa sharti zake, kwa arkan zake, kwa wajibat zake, kwa khushu', man hafadha alaiha kana lahu nuran wa burhanan wa najatan yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu atampatia nur, mwangaza. Siku ya Kiyama utahitaji mwangaza. Kwa nini utahitaji mwangaza? Kwa sababu watu wataambiwa baada ya kufanyiwa hisabu, haya, wenye kutaka kuingia janna waende, lakini hakuna mtu ataingia janna mpaka apite juu ya moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu asema, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, hakuna mtu ambaye ataachwa, kila mmoja atapita juu ya moto wa Jahannam, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, moto wa Jahannam ikiletwa, yudrabu ala matni jahannama sirat, itawekwa bridge sirat juu ya moto wa Jahannam. Fa innahu adaqu min ash-sha'ri wa ahaddu min as-sayf, ni njembamba kuliko nyele na ni kali kuliko wembe. Kisha watu wanaambia piteni, wataka janna, piteni hapo. Na ni giza hapo, mtu anataka nur kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Na munafiqin watapewa nur, waumini watapewa nur. Ama almunafiq atapewa nur, akifika katikati nur Mwenyezi Mungu atachukua. Si walifanya khidaa, walifanya khiana, khiana yao wao pia wataambiwa nendeni, alafu watapokonywa yale mliofanya duniani na nyinyi mwafanyiwa. Wataanza kuambiwa waumini, tuangalieni, naktabis min nurikum, look at us, tunataka mwangaza yenu itumulike njia tupate kuona, itumulike njia. Alam nakum ma'akum, katika suratul Hadid, hatukuwa pamoja nyinyi, tulikuwa pamoja tukiswali pamoja. Ambia qila irji'u wara'akum faltamisu nura, rudini duniani mkatafute nur. Na nuru ni swala, nuru ni swala. Munafiqin walikuwa wakiswali baadhi ya swala duniani, hawaswali baadhi ya swala. Swala gani ilikuwa ni nzito kwao? Mtume ametufundisha Fajr wal Isha. Sasa hiyo nuru wanaambia rudini, qila irji'u wara'akum faltamisu nura faduriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi arrahma wa dhahiruhu min qibalihi al'adhab. Ahbabi fillah, hivi ambavyo itakavyokuwa watu wanaambiwa mwenye kutaka nura hifadhi hizi swala tano, kana lahu nuran wa najatan, ataokolewa siku hiyo kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wa burhanan, atakuwa na hujja. Mwenyezi Mungu utampelekea zawadi gani? What proof do you have? Ambaye Allah, mimi nilikuabudu, uliniumba nikuabudu, na njia kubwa nilikuabudu nayo baada ya Uislamu nikiswali hizi swala tano. Sasa tuje kwa yule ambaye mara haswali mara yaswali. Waman lam yuhafidh alaiha, yule ambaye hahifadhi hizi swala, lam yakun lahu nuran wala burhanan wala najatan yawm alqiyama, hapewi nur, hapewi mwangaza, hapati kuokolewa, wala hapewi hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa baada hapo Mtume asema wakana maa Firauna wa Hamana wa Qaruna na Ubay ibn Khalaf. Na siku hiyo huyu ambaye hahifadhi swala Atawekwa group moja pamoja na Firaun na Haman waziri wa Firaun na Qarun aliyekuwa zama za Mtume Musa akawa ni mwenye kuangamizwa, na Ubay ibn Khalaf ambaye alikuwa ni rafiki wa Abi Jahl aliyekuwa akimpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule ambaye haifadhi anaambia wewe yuko katika hii group. Kana maa Firauna wa Hamana wa Qaruna na wa Ubay ibn Khalaf. Man lam yuhafidh ala, yule ambaye hahifadhi. Maashara almuslimin, mambo ni mazito. Kumalizia, kwa nini swala ni muhimu? Kwa sababu katika usiku wa Isra wal Mi'raj ulama wanazungumzia umuhimu wa swala, kwa sababu Mtume alipewa swala, sio? Kumalizia umuhimu wa swala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyamati as-salah. Mimi na wewe tutakufa, na tukifa tutafufuliwa, na tukifufuliwa tutafanywa hisabu. Ikiwa ni Mslamu, kitu cha kwanza atakachofanyiwa huyo Mslamu ni hisabu ya swala. Mwenyezi Mungu atakuuliza, haya, tuanze na swala. Subhanallah, Allah kitu cha kwanza anaangalia kwa Mslamu siku ya Kiyama ni swala. Tuanze na swala. Leteni faili yake ya swala. Malaika wameandika. Swala imepita, haya tuangalie mengine, sadaka yake ilikuwa vipi, saumu ilikuwa vipi, haji ilikuwa vipi, majirani, wazazi wake, mke wake, watoto wake, inaangaliwa mwingine. Swala, tuangalie swala. Mwingine atakuja ataambia tuangalie swala. Swala hivi namba, funga faili, motoni. Jamani, hali ni nzito. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyamati as-salah. Kitu cha kwanza mtu atafanywa hisabu ni swala. Mambo yake ya swala yakiwa sawa, faili nyingine inafunguliwa. Swala haikuwa sawa, hakuna haja ya kuangalia, tushafunga, pelekeni motoni. Wal iyadhu billah. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuweze kuisimamisha swala. Dua ambayo nitajikumbusha mimi na nitawakumbusha nyinyi na watazamaji ni dua yenye kutusaidia tuweze kuhifadhi swala sisi na wazazi, watoto wetu, kama alivyokuwa akiomba Nabillahi Ibrahim alayhi salam. Alikuwa akisemaje? Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati. E Mola, nijalie mimi nisimamishe swala, na kuomba nijalie niwe ni mwenye kusimamisha swala. Na kuuliza, ushai kumwomba Allah akujalie uweze kusimamisha swala? Ushai kusema ya Rabbi nijalie niweze kusimamisha hii swala vizuri? Ikiwa Nabillahi Ibrahim asema ya Rabbi nisaidie katika hili. Ibrahim Khalilullah, na ulama wote wanasema baada Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna mtume bora kama Ibrahim alayhi salam. Na Ibrahim alayhi salam asema ya Rabbi nijalie nisimamishe hii swala. Wewe na mimi tushawahi kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nijalie na mimi niweze kusimamisha hii swala. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu sheitani atakupiga vita nayo kama swala. Ukisimamisha swala ndo atakuletea hii fikra, kumbuka hii, kumbuka lile. Ikiwa umelala ndo usingizi inakuwa mtamu, kwa sababu ajua swala yako ukisimama mambo yako yatakuwa sawa. Sema hii dua, Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati. Ewe Mola nijalie niweze kusimamisha swala mimi na kizazi changu na watoto wangu. Kuna kisa moja katika madada asema, lilimzuru dadangu mmoja, nikamwona kwamba watoto wake walikuwa wakisimamisha swala. Ikifika wakati wa swala, si kama mimi na watoto wangu, wewe umeswali, wewe nenda katawadhe, wewe nenda fanya hivi. Ikifika swala mimi nashangaa namuona huyu dadangu watoto wake wanakuja wametawadha, wenye kwenda msikitini wanaenda wanarudi, na wale ambao wako nyumbani wanaswali bila vita, bila kero, bila tafash. Akamuuliza, una siri gani? Kuna kitu gani umeambia? Kuna zawadi baada ya kila swala unawapatia? Asema, wallahi mwenye kuongoza mtu ni Allah. Mimi nilikuwa nikirudia hii dua, Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati. E Mola nijalie mimi na kizazi changu tuwe ni wenye kusimamisha swala. Kwa hivyo hii dua tushikamane nao. Maashara almuslimin, katika Hadi ya ulama inapofika Al-Isra wal Mi'raj, kadhalika kando na kuzungumzia umuhimu wa swala, hawakosi kuzungumzia umuhimu wa Al-Aqsa na Beit al-Maqdis. Kwa nini Aqsa ni muhimu? Why is it important? Awalan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha kwamba hii Al-Aqsa au Beit al-Maqdis iko na fadla nyingi. Miongoni mwao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu kwamba Beit al-Maqdis ni mahali penye baraka. Wewe ukiambiwa sehemu fulani kuna baraka, utachukua uchukui? Utaenda ukachukua hiyo baraka. Mwenyezi Mungu asema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Mwenyezi Mungu ameita hii Al-Aqsa ni kwamba ni sehemu iliyobarikiwa. Baraka ni maana mahali ilikuwa na khairi yenye kuzidi. Baraka maana yake katika lugha ya Kiarabu hiya ziyadatul khairi wa baqai, ni khairi kudumu katika sehemu. Na baraka katika Baitul Maqdis iko mpaka kiyama kisimame. Umuhimu wa Al-Maqdis, katika umuhimu wa Baitul Maqdis ni kwamba ni sehemu tukufu. It's a holy place. Kama Nabillahi Musa alayhi salam alipowaambia watu wake, ya qaumi idkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Nabillahi Musa aliambia watu wake, enyi watu wangu, ingeni katika ardhi iliyotakaswa, a holy land. Sasa Mwenyezi Mungu asema ni mahali pa baraka, Nabillahi Musa asema hapa ni holy land. Katika kuonesha umuhimu wa hii sehemu ya Al-Aqsa au Beit al-Maqdis, inadhihirika katika ni misikiti ambayo inayokusudiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la tushaddu rihal illa thalathati masajid. Kuna misikiti mitatu ikusudieni kwenda kutekeleza ibada. Kuna misikiti mitatu tieni nia ya kufunga safari muende, make sure you go visit these three places, na muende pale mkafanya ibada. Ni misikiti gani? Akasema al-Masjid al-Haram wa Masjid ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam wa Masjid al-Aqsa. Sasa unaposikia Waislamu wanachomeka, Waislamu wa Aqsa wanapopata tabu au mambo ya Aqsa yanapokuwa mbaya, si sawa na mahali ya nchi nyingine kama Afghan, kama Somal, kama Rohingya. Aqsa is on another level. Masjid al-Aqsa si ya Waarabu, Masjid al-Aqsa ni ya Waislamu. Na hii ni sehemu ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ikiwa unafunga safari nendeni katika msikiti hizi tatu: Masjid al-Haram ya Makka, Masjid al-Rasul sallallahu alaihi wasallam ilikuwa Madina, na Masjid al-Aqsa ambayo tunaijua. Ahbabi fillah, umuhimu wa Masjid al-Aqsa pia inabainika kwamba ni sehemu yenye baraka na khairi pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha kwamba swala ya Aqsa unayoswali ni tofauti na misikiti mingine. Hapa tumeswali salat al-maghrib msikiti wa Jamia Mosque, tuomba Allah tutakabalie. Lakini yule aliyeswali Masjid al-Aqsa magharibi yake ni yetu mara 250. Japokuwa iko hadithi nasema mara 500 times 500, lakini baadhi ya ulama wamedhoofisha, miongoni mwao Sheikh Al-Albani. Lakini ulama wamekubaliana hadithi yenye kusema ni mara 250. Swala tunayoswali hapa ya magharibi na swala ya mtu aliyeswali Makka Al-Haram, Masjid Al-Haram mbele ya Kaaba, huyu ni times 100,000. Magharibi yetu na magharibi yao si sawa. Swala tunayoswali maghrib hapa saizi Jamia Mosque Nairobi, na swala ya mtu wa maghrib ameswali saizi Masjid Rasul sallallahu alaihi wasallam ni times 1000 thawabu. Swala tuliyoswali maghrib hapa saizi Jamia Mosque Nairobi na swala aliyoswali mtu Masjid al-Aqsa ni mara 250 times 250.
Yani magharibi yako ukishaswali kwa siku 250 ndio utakuwa uko sawa na mtu aliyeswali maghrib Masjid al-Aqsa swala moja. Ni ardhi al-mubaraka al-muqaddasa yenye khairi na baraka. Maashara al-muslimin, katika umuhimu yenye kubainisha umuhimu wa Beit al-Maqdis au Masjid al-Aqsa ni watu ambao waliokuwa katika hiyo sehemu. Mwanzo Masjid al-Aqsa, Masihi Dajjal atashindwa kuingia. Sehemu tatu Masihi Dajjal atashindwa kuingia: Makka, Madina na Masjid al-Aqsa. Akishindwa hapo, akifika Masjid al-Aqsa, hapo atakuwa ni mwenye kuuawa na Nabillahi Isa alayhi salam. Nabillahi Isa atashuka kutoka mbingu kwa sababu hajakufa. Mwenyezi Mungu asemaje juu ya Nabillahi Isa katika Qur'an? Wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu. Mwenyezi Mungu asema hawakumuua wala hawakumweka kwa msalaba, lakini alivishwa uso wa Nabillahi Isa mtu mwingine, yeye ndo akawekwa. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Mwenyezi Mungu asema nilimnyanyua nikamleta kwangu. Na Nabillahi Isa amewekwa mpaka atakapokuja Masihi Dajjal. Na Masihi Dajjal atakapokuja atashukishwa Nabillahi Isa na atamtafuta Masihi Dajjal mpaka watakutana katika Masjid al-Aqsa, akijaribu Dajjal kuingia na yashindwa kuingia. Hapo ndo atauawa Masihi Dajjal. Masjid al-Aqsa ni mahali ambapo Mwenyezi Mungu amepachagua na ni pahali tukufu. Bali wale watu ambao wanaoishi katika Masjid al-Aqsa ni watu ambao Mwenyezi Mungu amewachagua. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la yazalu aqwamu min ummati dhahirina ala alhaq. Asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutabakia na watu katika umma wangu watabakia katika haki, they watakuwa na msimamo, hawatabadilika. La yadhurruhum man khadhalahum, watu wote wakiwaacha wakiwapuuza haitawadhuru wao, bado watasimama katika haki. They'll never change. La yadhurruhum man khadhalahum, watu wote wakiwapatia mgongo, haituhusu wao, wajiangalie. They'll never give up, bado wao watakuwa ni pale pale. Na ashara almuslimin, katika hali kama hiyo masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, man hum haula, ni kina nani ambao watabakia katika haki na hawatawahi kubadilika mpaka kiyama kisimame, na hata watu wote wakiwapuuza na kuwaacha bado watabakia katika haki, hawatabadilika, ni kina nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hum fi aknafi Baitul Maqdis, hawa wako katika Baitul Maqdis. Watu wa Palestine tukiwapuuza, tukiwapatia mgongo, they'll never change. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika maduat asema, nilipo kutoka Amerika, asema yeye asili yake ni Mfalastini, asema babangu alitaka sisi tujue ardhi yetu, shamba zetu, zeituni inapatikana pale, olive. Sasa sema nikiwa nashuhudia jamaa amekusanya kutoka shamba yake debe za mafuta ya olive oil. Asema tukifika mahali checkpoint yuko na debe 50 na imechukua muda gani mpaka iweze kufikisha 50? A lot of time. Na the best olive oil ni kutoka Palestine. Na hii mafuta ya olive oil Mtume sallallahu alaihi wasallam asema itumieni katika chakula, wadahinu biha, na mujipake katika mwili wenu, ngozi yenu, mafuta ya zaituni, especially wakati wa baridi inasaidia sana. Ahbabi fillah, hii olive oil asema alifika mahali akawa katika checkpoint, kuna Myahudi soldier akamzuia, hataki ile mali aipitishe akauze, na mtu ametoka naye kutoka shamba. Uhasidi na baghi, uchokozi na dhulma, akamwambia Mtukane Mwenyezi Mungu au mtukane mtume wako, kisha nitakuruhusu ingie. Kaambia haiwezekani. Akachukua debe ya kwanza mafuta akamwaga. We hukubali. Akajaribu kumtisha ya pili, ambia siwezi, mpaka akafikisha nusu. Na yule jamaa mali yake, miezi mingapi amefanya kazi, ndo riziki yake. Akaambia umekataa kumtukana mtume wako, ambia siwezi. Ikafika mpaka akamwaga mafuta yote. Akaambia chukua debe zako toka. Yule jamaa hakubadilika, akarudi. Aliporudi nyumbani, wale ambao walikuwa wakipanda zaituni na mafuta, kila mmoja akadonate, akadonate. Akifika nyumbani amepata debe 50 ameletewa, kila mmoja amejitolea. La yadhurruhum man khadhalahum. Watu wa Palestine na watu wa Beit al-Maqdis, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema they'll never change, hamtawahi kuwadhuru. Mkiwaacha kuwa support, msipoacha they will stand by them. Hawa ni watu ambao Allah amewachagulia. Tofauti na sisi, mtu waliyadhu billah, fitna kidogo tu yuko tayari amuze ndugu yake, yuko tayari alete hasara, yuko tayari aambie wewe ukitaka hii kazi nyoa madevu, ananyoa. Aambie ukitaka hii kazi wewe msichana vua hijab, anavua msichana. Idhlal. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tupate thabat katika dini. Allahumma thabbitna ala din. Ahbabi fillah, kando na kutaja umuhimu wa swala na umuhimu wa Bait al-Maqdis, Mtume sallallahu alayhi wasallam akashukishwa na Jibril katika Bait al-Maqdis, akawa ni mwenye kupanda kwa al-Buraq. Wakaenda mpaka wakafika Makka asubuhi, asubuhi yani wakati wa alfajiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, marartu bi'iri bani fulanin, marartu bi'iri bani fulanin faanfarahum hisu dabba. Asema nikapita mahali kulikuwa na ngamia ya kabila fulani, ngamia zao. Walipomwona Buraq wakaanza kukimbia kwa sababu hajawahi kuona kipandio kama huyo. Qala fanadda lahum ba'ir fadalaltuhum alayhi wa ana mutawajjih ila Sham. Asema tukawa tunaelekea Asham. Kisha nikafika katika sehemu kulikuwa na ngamia na watu walikuwa wamelala kwa sababu ilikuwa ni usiku. Walahum ina'un fihi ma. Na Mtume sana anasema usiku safari nikawa nasikia kiu na kulikuwa na chombo, kulikuwa na maji. Qad ghattu alayhi bishay, wameifinika ile maji na chombo. Fakashaftu ghitaahu wa sharibtu ma fihi, asema nikatoa kile kifiniko nikanywa maji yalikuwa ndani, thumma ghattaitu alayhi kama kan, nikaifinika. Asema nikamwona ala rasi al-iri jamalu awraqun alayhi ghararatani ihdahuma sauda wal ukhra barqa. Asema nikaona katika alama za zile ngamia walikuwa na rangi nyeupe, nyingine rangi za kuvutia vutia. Kisha nikaenda nikafika Makka nikakaa. Asema nilipofika Makka, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amekaa. Asema lamma kana lailata usriya bi wa asbahtu bi Makka, nikafika asubuhi Makka, araftu anna an-nasa mukadhibin, nikajua hawa watu wananiona mimi mwongo. Nikiwaambia nimeenda Baitul Maqdis watakubali? Nikiambiwa nimetoka kutoka ardhi ya Baitul Maqdis mpaka mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, watanikubali kweli hawa? Asema faqa'adtu mu'tazilan hazina, nimekaa nimehuzunika, nitaanzia wapi? Mimi nimeona kila kitu, hawa watu wa Maka, how am I going to explain this to them? Famarra aduwullahi Abu Jahl, asema niko katika ile hali na huzuni, nafikiria nitawaambia nini, nitaanzia wapi? Asema akaja Abu Jahl mbele yangu. Katika watu wote aliyekuja ni nani? Abu Jahl.
Aliponiona niko vile, fajaa hatta jalasa ile, akaja akakaa karibu na mimi, uchokozi. Faqala kalmustahzi, akaanza kumfanyia istihza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad hal kana min shay, e Muhammad, emu siku nyingi hatujazungumza, umekuja hal kana min shay, umekuja na kitu kipya gani leo? Swali sio sio? Sallallahu alaihi wasallam. Qala qultu na'am, nikamwambia niko na kitu kipya. Qala ma hu, ni nini? Qultu innahu usriya bi al-laila, sema usiku nilipewa safari, nikapelekwa safari. Qala ila ain, asema safari mpaka wapi? Qultu ila Bait al-Maqdis. Astaghfirullah, astaghfirullah al-azim. Asema qultu ila Bait al-Maqdis. Qala thumma asbahta baina dhahranina, umesafiri na asubuhi umekuwa hapa na sisi. Qultu na'am, asema na'am. Akafurahi, leo watu watajua we ni mwongo. Akaita watu akasema nini? Tutajua kesho katika darsa. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe yaqini insha Allah. Wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitia mtihani nyingi, yani unaona kitu wafikiri, alikuwa anafikiria nitawaambia vipi. Sallallahu alaihi wasallam. Dini hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata tabu hii ambayo tunaswali swala ambayo tunapuuza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuafikiria nitamweleza vipi huyu, mpaka ana huzuni, yani huzuni, he stressed by it because sababu ya mtume kuwa na huzuni ni kwamba ataka watu waingie katika imani, na hii ya Baitul Maqdis na kusafiri, Waislamu ambao walioingia katika Uislamu wao wenyewe watakuwa na shaka na Uislamu wao. Anasema Baitul Maqdis hai too much, mpaka Waislamu wengine watarudi nyuma, lakini kuna mtu mmoja hatarudi nyuma. Nani? Abubakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe yaqin, tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi zetu, tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe ni wenye kusimamisha swala. Rabbi ja'alna muqimina salati wa min dhurriyyatina. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ahsantum wa jazakumullahu khair. Poleni nimecheka leo sana.